Shalom, shalom, shalom. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninakualika tena kwenye darasa letu la kiroho. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki yako, mwambie tayari mwalimu yuko hewani muda huu. Mwambie mwalimu yuko hewani muda huu. Mwalike ndugu yako, mwalike na rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye kipindi chetu cha darasa la kiroho na tutakuwa tunadili na neno la Mungu na maombi ya ukombozi wa nyota ya tumbo, nafsi ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa nyota au nafsi ya tumbo. Haleluya. Tumekwisha kupiga hatua na tunaendelea, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunasonga mbele katika jitihada za kuomba maombi ya ukombozi. Wewe ambaye umekwenda hospitali mbalimbali hauponi, umetumia dawa mbalimbali hauponi, tumbo lako limekuwa likisumbua kwa muda mrefu, ni magonjwa bandika bandua, mengine unatumia dawa nyingi, umegharamikia hela nyingi kwenye hospitali uponi, umeenda hadi kwenye dawa za asili uponi, umeenda hadi kwenye dawa za China, sijui za makabila gani yale, uponi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikualike kwenye ibada ya maombi, nikualike kwenye neno la Mungu la ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha tumbo lako. Wewe uliyeitwa tasa, nikukaribishe kwenye neno la Mungu na maombi ya ukombozi wa tumbo lako, ili vitakavyotoka kwenye tumbo lako vitu vibarikiwa, magonjwa yakaondoka kwenye tumbo lako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema na fadhili zako ni za milele. Nalibariki jina lako Mfalme Yesu Kristo. Ninakualika Baba kwenye kipindi chetu cha maombi na mafundisho. Tuagizie Roho wako Mtakatifu Mfalme Yesu Kristo akatuongoze, na damu yako ya thamani Bwana ikatuoshe na kututakasa. Kila mmoja anayehudhuria mahali hapa akapate ukombozi kutoka kwako Mfalme Yesu. Amen. Haleluya. Ukombozi wa tumbo. Leo hebu tuangalie kitabu cha Mathayo 19:10 mpaka 12. Kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 10 mpaka 12, anasema wanafunzi wake wakamwambia mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo afai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka tumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Kuna watu wamezaliwa na neema kutoka tumboni mwa mama yake. Yeremia kabla hajatoka tumboni mwa mama yake, Mungu alimjua na alimtakasa awe nabii wa mataifa. Kwa hiyo maadui, Bwana Yesu asifiwe, adui anaweza akasoma nyota ya tumbo lako au tumbo ukiwa na mimba pale, mtoto wako anaweza akasomwa nyota kabla hajatoka tumboni, wameshapanda vya kwao. Kabla hajatoka kwenye tumbo lako wameshapanda vya kwao. Au ukishika mimba wanaingiza majini, anaiba ile mimba. Ndio unashangaa mtu damu zinatoka, anakimbizwa hospitali, kumbe ni nguvu za giza zimehusika. Kule watasingizia vitu fulani kule, madaktari yale mapepo yataficha. Mahospitali watasema ah, huyu ana matatizo, ana matatizo, kumbe ni mchoro wa kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni kifungo cha tumbo. Haya, kuna mwingine anakuwa na UTI sugu, haiponi, anajitunza na kuwa na usafi na kila kitu, lakini haponi UTI. Ni msafi, sio mzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya usafi wa kupindukia, ila UTI ni sugu, haiponi, ni uchawi. Unahitaji maombi ya ukombozi. Mwingine ana uvimbe, akienda kwenye vipimo hospitali hawaoni, Akienda kwingine wanaona, akienda kwingine waoni. Anazunguka hospitali takribani 10, anaenda huku wanasema upo, akienda huku wanasema haupo, haupo, uvimbe hamna. Anaenda hospitali nyingine wanasema upo. Kwa hiyo ni mchezo wa kichawi, ni mchezo wa kichawi. Waliokufunga wanavuruga akili za yule anayekuhudumia ili usipate muujiza wako, ili tumbo lako liendelee kufungwa. Wanaweza kumkengeusha huyo mtaalamu, mapepo yanaweza kaingia kwake, huyo anayemkimbilia yanaweza kaingia kwake. Kama hujaomba, unashangaa unaenda kituo fulani kupata suluhisho, yule mtaalamu mapepo yanaingia kwake, yanamkengeusha akili, haoni chochote. Unakimbilia kwingine anaona, kwingine haoni, unakuwa unavurugwa akili yako. Ni kuingia kwenye maombi ya ukombozi, maombi ya kivita. Haleluya. Eha, kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 15. Hizi ni habari za Yohana. Anasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katika yetu, kama walivyotuahidi, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejifuatia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofili mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zama ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Nao wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Walikuwa wenye haki mbele za nani? Za Mungu. Yaani wameokoka. Aha. Wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Wamezishika amri za Mungu bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Yaani tumbo lake ni tasa. Ni walokole, wanazishika amri za Mungu, ni wazao wa Israeli. Huyu anatoka kwenye Bwana Yesu asifiwe, na ni watumishi wa Mungu, lakini hawazai, tumbo limefungwa. Aha. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, alikuwa ni kuhani huyu Zekaria. Ilikuwa ni zamu yake ya kufanya ukuhani au kufanya injili au kumtumikia Mungu kule madhabahuni. Ehe. Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ikamwangukia katika kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwangukia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Dua yako imesikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyu alikuwa na kipengele hicho, naomba. Haleluya. Alikuwa naomba. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa naomba dua kwa ajili ya mke wake afunguliwe tumbo, utasa uondoke, akashike mimba. Baada ya maombi kwa muda mrefu, malaika akatumwa. Bwana Yesu asifiwe. Alimkuta kule hekaluni, akamwambia, ha, mke wako atashika mimba, tazaa mtoto na nyinyi mtamuita Yohana. Haleluya. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, atakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Yaani Yohana atajazwa Roho Mtakatifu toka tumboni mwa mamaye.
Kama wengine wanavyojazwa majini wakiwa tumboni, wakipelekwa kwa waganga. Huyu alijazwa Roho Mtakatifu. Kilichosaidia ni maombi ya muda mrefu, maombi ya bila kukata tamaa, maombi ya kumtumainia Bwana Yesu. Haleluya. Saka parabasa yate. Sema, e Yesu, ninakuhitaji mfalme, ninaomba dua kwa ajili ya kufungua tumbo langu. Naomba dua kwa ajili ya uponyaji wa tumbo langu. Naomba dua kwako Yesu Kristo. Naomba tumbo langu likafunguliwe. Naomba tumbo langu likafunguliwe. Hii UTI sugu inayonitesa, kwa damu ya Yesu ikapone, kwa damu ya Yesu ikapone. UTI sugu inayonisumbua, kwa damu ya Yesu ikapone. Hii UTI inayonisumbua, kwa damu ya Yesu ikapone, kwa damu ya Yesu ikapone, kwa damu ya Yesu ikapone. Rabasaka baraba, kwa damu ya Yesu ikapone. Hii UTI sugu inayonisumbua, kwa damu ya Yesu ikapone, kwa damu ya Yesu ikapone. Uvimbe wa kichawi ulioingiza kwenye tumbo, kwa damu ya Yesu kayeyuke, kwa damu ya Yesu kapone, kwa jina Yesu kapone. Raka paseketa raka barababa rika barabasata rishandarababaraba rika yandarabasaka rishandarababa, ukafunguliwe tumbo lako sasa, ukafunguliwe tumbo, yale magonjwa ya tumbo, magonjwa ya utasa, magonjwa ya uvimbe, magonjwa ya homoni, magonjwa ya kansa, magonjwa ya vidonda vya tumbo, kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo yakaondoke sasa, yakaondoke sasa. Nasema yakuachie, yamekaa nawe kwa muda mrefu, umekaa nayo kwa muda mrefu, umezunguka hospitali mbalimbali, umezunguka vituo mbalimbali, umezunguka huduma mbalimbali, lakini hujapata mpenyo. Kwa damu ya Yesu Kristo, neema ya Bwana ikawe juu yako, kwa damu ya mwana kondoo ukapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana akakupasha habari kama alivyompasha Zekaria kwamba atazaa mwana naye atamwita Yohana. Leo malaika wa Bwana akakuzukia chumbani kwako, akakuzukia chumbani mwako. Muite Bwana wa majeshi, liitie jina la Bwana, liitie jina la Yesu Kristo. Rababarabasate, mwite Yesu. Sharababarabasa yataraba, mwite Yesu. Rakapaseketarababa. Mwambie Yesu akufungue tumbo, mwambie Yesu akufungue tumbo. Ugonjwa wako umefichika hospitalini hauonekani, kumbe ni mapepo anaficha. Leo nafichua, naondoa ugonjwa huo, naondoa ugonjwa huo, naondoa mapepo hayo, naondoa mapepo hayo kwa damu ya mwana kondoo, naondoa mapepo yanayokutia ugonjwa na yafyeka kwa jina Yesu Kristo, na yaondoa kwenye kizazi chako. Magonjwa ya UTI, magonjwa ya uvimbe, magonjwa ya kansa, magonjwa ya uvimbe, magonjwa ya kansa, kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo nasema ya kuachie, nasema ya kuachie, nasema ya kuachie. Wewe uliyeitwa tasa, malaika wa Bwana akakuzukie kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Yule malaika aliyezuka kwa Zekaria akazuke kwako sasa, akazuke kwako sasa. Uliyeaibika kwa muda mrefu, na yeye Bwana Yesu Kristo akakufutia aibu yako, akakufutia aibu yako. Uliyeaibika kwa muda mrefu, malaika wa Bwana akakufutia aibu yako. Raka parabasata. Uliyeachwa kwa sababu ya utasa, malaika Bwana akakuzukie leo kutoka kwa Bwana majeshi. Damu ya Yesu ikakukomboe, damu ya Yesu ikakuokoe, damu ya Yesu ikakuokoe. Magonjwa sugu, magonjwa ya uvimbe, vidonda vya tumbo, vidonda vya kansa, leo nasema Bwana akuponye, Bwana akuponye. Raka paseketeta. Mwingine ana kisukari, mwingine ana pressure, nasema kwa damu ya Mwana kondoo, hiyo pressure ikakuachie, kisukari kikakuachie, kikakuachie kwenye homoni ya uzao, mapepo yaliyoingizwa kwenye homoni ya uzao ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo, ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo, nayaondoa, nayaondoa, nayaondoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Shaka barabasata rama rabosa karabasheteria baba rika sayantarabosha krimayaba rima rabasata. Yale magonjwa yaliyokukamata homoni, yale mapepo yaliyoingia kwenye homoni, yale majini yaliyotuma kwenye homoni zako, yaliyotuma kwenye mayai yako, yaliyotuma kwenye mirija ya uzazi, yaliyotuma kwenye kizazi chako, yale mapepo yaliyovaa sura ya uvimbe, yaliyovaa sura ya kansa, yaliyovaa sura ya UTI, yale mapepo na yaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Umedhulumiwa hela nyingi sana, umetapeliwa hela nyingi sana, chumba ulete imechukua hela nyingi sana kwenye matibabu. Nasema damu ya Yesu Kristo ikakuponye. Imeandikwa, kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona, katika jina la Yesu. Sharabasa yatiri rabarabusa krima.